Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni shukrani kuu, sikuwa najua naweza fanya harusi. Kwanza nirudishie apostoli wetu shukrani kwa yale ambayo alinitendea, tena aweze kufanyia kwa wengine. Mimi sikuwa naweza kujua naweza vaa pete. Hata kanisa la Jordani nawashukuru sana sana, mpaka na kwaya mlinifunga kamba mkafanya nikaonekana vile nametameta saa hii. Nasema ni asante na warudishia kila mmoja mmoja kwenyu mwenye alishika katika mfuko wake kufanya nifanye harusi, na muombea Mungu amuongeze zaidi ya hayo na asaidie mwingine. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Jamani, hiyo ndio tutafurahia ya harusi.
Ale naambia baba Apostle napiga asante kwa shughuli alifanya na Mungu amsaidie kabisa. Kutoka nilikuwa safari, nilikuwa naenda kutembea Rwanda, Pastor Apostle akaniambia kuja kanisa. Na kumbe mama bibi yake alikuwa ameenda kuona mama yake alikuwa amepata accident. Alianguka chini akateguka mguu, mpaka sasa hivi bado hospitali.
Poa. Yes.
Na anapiga Papa Apostle sana na kanisa yote kwa jumla. Wale walikuwa nao mimi mlisaidia. Wale nao mimi lakini waliona nimeendelea. Anao Papa Apostle mtu kudanganya na toba na ndio PhD. PhD kanyanga nyinyi mimi hata nikufa mwili yangu. Hii ni harusi yangu nimefanya kwa kanisa ya Apostle na ninaangalia maisha yangu kabisa. Kwa hivyo naambia Baba Apostle amini mkononi kwa mkono yake. Nimemalizia hapo.
Ukishangilia vizuri hata wewe utafanya harusi. Kwa hivyo nataka niwaombeni waunganishe na kanisa, kwa sababu nilitaka mkifanya harusi mwende honeymoon mkuwe fire, kukula kahawa kila saa na neno pinduka huku pinduka huku kila saa kila saa, alafu ndio tunakufungua sasa. Leo ndio tunafungua hao. Kwa hiyo nataka, sijui kama mmeniletea kitu kwa mkono wangu, nichukue nifungue. Asante. Wow. Bless. Bwana abariki sana. Asante. Nitamwendea kama si kesho ni Tuesday. Hii ni yako, hii ni yangu. Wageuke kwa madhabahu, tusimame tena mara nyingine. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Ewe Mungu wangu. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Ewe Mungu wangu. Wanene neno la baraka, wanene maisha mazuri, wanene mwanzo mpya. Ungeomba maisha yao ingebadilika. Ungeomba wangekutana na mali, ungeomba wangekutana na furaha ya Bwana. Lord, you sanctify this marriage. We unite them back to the church. We unite them back to the congregation. They are welcome, oh Father. May you be their protector. Everything that they do before you shall be accepted. Lord, sanctify them. Thank you, Lord. Yeah.
Wamerejea leo kusema asante. Nalipowafunga leo hii pia nawafungua kwa sababu wanafaa kuwa nyumbani mwako. Asante kwa ruhusu kuona harusi. Asante kwa epusha na mabaya. Asante kwa fanya kwa wazima. Waliodharau wameona ilifanyika, waliongea vibaya waliona imetendeka. Sasa nabariki Sariko na Susan, maono yao yote yatatimia, ndoto zao zitatimia. Nyumba hii isikuwe mkia tena, bali iwe kichwa. Na wabariki na baraka za madhabahu kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Sasa ninawafungua, mnaweza hudhuria kanisa na mikutano na kila kitu. Nilikuwa nimewafunga, karibu sana. Ujimaintain Bwana, ukuweke tu hivi Bwana. Bwana akubariki. Asante, tushangilie unapoenda. Tukae. Ninaleta Mama Assembly hapa na Gideon.